Kwingineko kwamba mwaka wa 2019 umekuwa mwaka uliokumbwa na pandashuka zake kwa wakulima wengi humu nchini. Aidha, kuna baadhi ya sekta za ukulima zilizotia fora huku zingine zikilemewa na changamoto za uzalishaji. Na huku mwaka wa 2020 ukikaribia, wakulima wameelezea matakwa yao ambayo wanaamini yataboresha shughuli za kilimo humu nchini.
Kwa muda mrefu sasa, Kenya imetegemea pakubwa ukuzaji wa mimea michache kuzalisha chakula na vilevile kubuni viwanda mbalimbali. Hata hivyo, mimea hii imekumbwa na changamoto kadhaa huku uzalishaji ukididimia. Ndiposa baadhi ya wakulima kama Mary Mwangi wanashinikiza serikali kupiga jeki ukuzaji wa mimea mbadala kama moringa.
We are using moringa to treat the soil, we're using moringa to feed the animals in our compound. We're also using moringa to feed ourselves so that we can be able to fight the many, many diseases that are affecting us.
Wabunifu wengine kama Mary Wanjiru wanapigia debe kuongezwa kwa thamani kwa rasilimali zinapopatikana kwa wingi humu nchini kama nazi.
You find that, yes, here in Kenya, we have farmers who are using cocoa peat, but tons and tons, it is being imported, mainly from India and Sri Lanka, where else we have coconut growing at the coast region, and these husks are thrown away.
Kadhalika, wafugaji humu nchini wana matakwa yao kwa mwaka ujao. Recho Kuria anayefuga kuku Kiambu anaishinikiza serikali kudhibiti mayai yanayotoka mataifa ya nje na kupunguza gharama ya lishe kwa mifugo.
Because some of them are locally available, but most of the products, we get them from outside.
Kauli inayoungwa mkono na wafugaji wa samaki.
Our inputs are still very heavily taxed and very costly. So you realize that our cost of production is very high.
Of course, there's a lot of cheap fish coming into the country, which is probably being sold in Nairobi at less our production cost.
Wakulima wa mashamba makubwa pia hawajaachwa mbali, wakitaka mabadiliko mwaka mpya.
We have no policies supporting large-scale farmers. We have a lot of policies that tend to want to support small-scale farming. Very little, they actually, no one considers that they exist.
Matumizi ya teknolojia za kisasa na masomo yatachangia kukata kiu ya wakulima wanaotaka mbinu bora za ukulima. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.